Naam, mtazamaji, katika kaunti ya Nakuru tunajiunga na mwanahabari wetu Bridget Ngana ambaye amekuwa akifuatilia taarifa kuhusiana na kufuzu kwa mahafala wa kadeti, hafla ambayo imehudhuriwa na Rais William Ruto muda si mchache baada ya mahafala hao kupitia mafunzo ya kijeshi. Ngana, tujuze kilichojiri katika hafla hii ya mahafala wa kadeti.
Naam, Rais William Ruto amekamilisha kuhudhuria kufuzu kwa mahafala wa KDF ambao wamefuzu na hao sasa watajulikana kama Luteni Jenerali wa daraja ya pili. Rais hii leo akihudhuria hafla hiyo katika chuo cha mafunzo cha wanajeshi hapa Lanet, aliweza kuzungumzia swala la uhaili ama ujangili ambao unaendelea katika kanda ya kaskazini ya bonde la Ufa, na hapo alisema kuwa KDF imeshurutishwa ama imejukumika kikatiba kuwa pale. Kumekuwa na hali ya sintofahamu kuhusu jamii ambazo zinaishi hapo kuhusu kuhusishwa kwa KDF ambao kwa sasa wanaunga mkono maafisa wa polisi katika operesheni Maliza Uhalifu. Hii hapa usemi wa rais kuhusu jukumu la serikali hii kuhakikisha kuwa eneo hilo la kaskazini mwa bonde la Ufa halitashuhudia visa vya ujangili ama uhalifu katika siku zijazo.
It is the fundamental duty of the state and every state organ to observe, respect, protect, promote, and fulfill the rights and fundamental freedoms in the Bills of Rights. The dangerously misguided idea that people can acquire illegal arms, mobilize to commit murder, robbery, violence, and other criminal acts, and in the process displace, torment, cause suffering, and insecurity to peaceful communities must and will come to an end. We have made our commitment to end cattle rustling, banditry, and other criminal activities in every part of Kenya. I am absolutely confident that we can rely on the KDF and our security system to secure the sovereignty and territorial integrity of Kenya as mandated in the Constitution without any difficulty whatsoever. We will be decisive in stamping out banditry and neutralizing every bandit who denies or who defies the government and attempts any illegal or criminal acts. Every bandit must be brought to book. Every illegal gun surrendered willingly or by force, and every child must go back to school.
Rais hapo akisema kuwa atahakikisha shule ambazo zimefungwa katika kanda hiyo ya kaskazini mwa bonde la Ufa zitafunguliwa na kila mtoto sharti apate elimu. Eneo hilo limekuwa limetengwa kwa muda huu ambapo kumekuwa na hali ya utovu wa usalama, na amesema kuwa ametoa amri kuwa shule ambazo zimefungwa katika kanda hiyo, kaunti za Baringo, Elgeyo Marakwet, Laikipia, Samburu na hata kaunti zingine ambazo zimekuwa na shida za utovu wa usalama, si hapa tu kanda ya bonde la Ufa kaskazini, but kote, kumradhi, kote kote nchini zitahakikisha kuwa usalama imeimarishwa, na hii pia ikibidi kama itahusisha maafisa wa KDF pale watafika pale. Muhimu sana ni kuwa rais amesema ataendelea kuzingatia haki za kidemokrasia na umuhimu wa shughuli hii ama kufuzu kwa mahafala hawa ni kuwa si shughuli ya nchi hii pekee Kenya, inahusisha nchi jirani za Tanzania, Uganda, Rwanda, kufika hata Msumbiji, na hao wote ni baadhi ya wanajeshi kutoka nchi hizo ambao hufika hapa nchini, nchi hii ya Kenya ikiheshimika kote katika kanda ya Afrika Mashariki na hata kusini mwa Afrika kwa kuhusiana na jinsi ambavyo wanafanya mafunzo ya usalama. Na kwa sasa Kenya pia inaangazia kufanya mafunzo ambayo itaweza kukadiria tishio za usalama za nchi na hata za kimataifa, lakini wamejukumika pia kama wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweza kuungana na wanajeshi wa nchi hizi jirani na kudumisha amani katika kanda hii, tukijua pia maafisa wa KDF wako nchini Kongo ambako wanaendelea na shughuli za kudumisha amani.